Ndio Prime Minister Kenya and abroad. Mr. Speaker, agenda leo kwa hii wiki ninafurahia sana kwa sababu zile agenda zenye hii bunge ina discuss ni agenda very serious ambayo inapea Kenya mwelekeo. Na hii Kenya kama sijaongea kama Prime Minister, Mr. Speaker, yangu ndio final, Mr. Speaker. Na yangu ninakupea direction. Ukiwa hata Moyale, kitu yenye Nywele Sosa amesema, hiyo ndio dunia yote mpaka America imedecide hivyo. Kwa hivyo ile nitasema hapa, hiyo ndio decision ya Kenya, Mr. Speaker. Mr. Speaker, nataka kuingia kwa mada. Hii mada ya Nakuru ya jana, Mr. Speaker. Mr. Speaker, mimi nataka ni leo nataka kuongea, nataka kuagree na ndugu yangu Dennis Wanjala. Ameongea hapa Speaker. Kama mloya ako hapa, I think mumesikia. Na mimi napenda waloya wenzangu sana, kwa sababu ni watu ambaye wakisikia kitu hawapigani kelele. Hiyo mada ajenda ya Dennis Wanjala, nimesikia waloya hawajapiga kelele, wamenyamaza, wamechukua notes, wameandika. Tena watu wa Wanda Mwanera Vega, tena waloya tuwaangalie, kwa sababu hatutadanganywa. One term inaserve agenda ya mwananchi wa kawaida, lakini kwa podium watu wanagawana cheo. Unasikia sasa hii ule mzee wa Chang'aa sasa pewa hati yeye ndio party leader, lakini tunaambiwa hati hii ina serve interest ya Wakenya. Tunaambiwa sasa deputy party leader ni Babu Owino, Mr. Speaker, na tunaambiwa ina serve interest ya Wakenya. Sifuna sasa, na hata huyo Babu Owino anajiita mimi ndio Sifuna, lakini deputy party leader. Kwa hivyo Waluhya tuangaliane, tuangaliane ndugu zangu, na mimi nataka niwaambie Waluhya, ukitaka kujua, na hii siambie Waluhya peke yake, naambia tu Wakenya wote. Ukitaka kujua tu mahali naenda kwa opposition, kwa sababu mimi nimekaa kwa opposition miaka mingi. Ukiona mahali Orengo wako, jana nimeona wamenunua lori kanta. Hiyo kanta ni ya kubeba form 34A. Hiyo ni ya kubeba form 34A. Kwa hivyo kuwa ready. Ukiona Orengo Babu na Sifuna wamemnunua ili yani wapate lawyer wa kuenda kotini. So mnajua hiyo. Kwa hivyo msijifanye wajinga. Ukiona tu Orengo, hao ndio wenye wamefanya Raila wamekufa. Kwa sababu form 34 bado natafutwa hadi wa leo. Hatujawahi pata, Mr. Speaker. Orengo ndiye ako na hiyo file. Kwa hivyo mahali popote utaona Orengo, songa songa. Orengo ukiona songa songa anaongea mpaka anataka kuuma mahali. Unajua tu hapo inaenda hivi, Mr. Speaker. Tumezoea. Mimi nimekaa kwa opposition mpaka saa hii. Nimeamua tu nikuje nikae na Ruto kwa sababu Ruto anangoja tu kutangaza. Na mimi naambia William Samoei Ruto baba yangu, William Samoei Ruto Dhiambo, mimi sitaki kusema kura ya Mount Kenya kwa sababu hiyo sijui. Naongelea yangu. Yangu nitakupea moja. Make sure umetangazwa na hiyo. Make sure umetangazwa na hiyo. Hiyo tu, hiyo tu, Mr. Speaker. Mr. Speaker, mada ya pili yenye nataka kuongelea ni mada ya maandamano ya kesho. Nataka kuambia Wakenya, hiyo opposition inakuanga yetu si kama Wajaluo. Na hakunanga kitu tunalipwa hapo. Lakini tukikusikia unasema we ni mtu opposition kama Rigathi Gachagua, Wajaluo tuko karibu kuanza kukimbiza huyo mzee. Kwa hivyo kesho tukiona kwanza watch wa TV, ukiona Kisumu wajatoka kwa barabara, usitoke Nairobi tafadhali. Hii maandamano ya kesho tunaenda kumalizana nao once and for all. William Samoei Ruto, polisi wa Bukusu, Wajaluo, Waluhya, wale wenye wako na mguu kubwa kubwa kama mguu ya Barmoriat, weka Githurai 45. Mr. Speaker, ukishaweka Mr. Speaker, Mr. Speaker, hii maandamano tunamalizana nayo kesho once and for all. Mr. Speaker, wananiheko ni protect. Mr. Speaker, kesho William Samoei Ruto, mapolisi wenye wako na mguu kubwa kubwa, weka Githurai 45, wapige watu kuenda Nyeri, Murang'a, huko ndio kuna maandamano.
Speaker, time bado. Speaker. Asante sana Mr. Speaker. Speaker, naitwa Uriati Bin. Natoka Siaya County, mahali inaitwa East Gem. Ningependa tu kuomba William Samoei Ruto. Na mimi nataka kuuliza Ruto leo. Auonangi benye huyu jamaa anaitwa Nywele Sosa na kutetea, simuite huyu fala. Kwa sababu hakuna mtu anawatetea kama huyu Nywele Sosa na anapiga tu kelele.